Inazindua rasmi mpango wa kampeni ya kupigia debe utalii wa kaunti hiyo, hafla inayoongozwa na waziri wa utalii wa kaunti ya Nakuru kama njia ya kuhakikisha kuwa kaunti hiyo inapandisha hadhi yake ya utalii. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine kwa mengi zaidi. Chichi.
Naam, Kilemi, shukran sana. Na kama ulivyosema ni kweli Nakuru ni mojawapo ya kaunti ambayo ina maeneo tofauti tofauti ya utalii, na ile kwamba hii leo suala zima la utalii linaweza kuzungumziwa hapa katika kaunti ya Nakuru, na nikueleze kwamba uzinduzi rasmi unafanyika wa mpango wa kampeni ya kuweza kufanya kupigia debe utalii katika kaunti ya Nakuru. Na hivyo basi nikueleze pia yule ambaye atakuwa akiongoza hafla zima ya uzinduzi atakuwa si mwingine ila ni waziri wa utalii wa kaunti ya Nakuru Bwana Stephen Nakuri, ambaye kwa sasa yuko katika mazungumzo mengine, lakini nitakuwa nikifanya mazungumzo naye. Lakini Kilemi, bila kupoteza wakati, nizungumze na wale ambao wanahusika katika sekta ya utalii, watueleze, je, mpango huu unamaanisha nini katika kaunti ya Nakuru? Labda tuweke wazi, wewe ukiwa mmoja katika ama wadau katika sekta ya utalii, tuweke wazi kile ambacho kinaendelea kabla niweze kuzungumza na waziri labda.
Asante sana kwa majina ni John Koech, Chief Officer Tourism and Culture Nakuru County. Nataka nichukue fursa huu nikaribishe kila mtu kwa mji wa Nakuru, kwa kaunti ya Nakuru, tujionee wanyama, tujionee vitu mbalimbali. Na tukisema watalii sio imaanishi ya kwamba ni wasungu peke yao. Hata sisi, hata watu ambao wako nyumbani tutembee Nakuru. Alafu tunajua tourism is actually the second income earning in the country after agriculture. Na tukisundua hii mpango ya Tembea Nakuru itatupatia nafasi ya kazi, sio tu kwa watu ya Nakuru, hata watu kutoka nje, kama watu ambaye wanasafirisha watalii kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Je, kama binafsi unahisi tuko wapi katika utalii wa kaunti ya Nakuru? Je, tunasimama katika nafasi gani?
Ile nafasi ambayo tunasimamia kwa mji wa Nakuru au kaunti ya Nakuru, tunasimamia nafasi safi because Nakuru is a very unique county. It has actually six lakes. That is Lake Nakuru, Lake Naivasha, Lake Elementaita. Now we have actually the biggest crater in the world, that is Menengai Crater.
Naam, shukran. Kwa ufupi tu niweze kuzungumza na waziri maana amefika. Waziri, tulikuwa tumekusubiri. Nieleze kama waziri wa utalii katika kaunti ya Nakuru, je, hii leo inamaanisha nini hususan kwa Wakenya na wananchi wa kaunti ya Nakuru?
Siku hii ni siku nzuri sana, siku kubwa kwa Nakuru na katika sekta hii ya watalii ama utalii, kwa sababu tumekuja pamoja kama washikadau kutoka Nakuru County, Shell ambao wametusaidia na mafuta ya kutembea kila eneo ambao kuko na kitu inaitwa tourism attraction site. Na pia tuko na Sarova, watu ya mahoteli, kila mtu washikadau wamekuja pamoja ili tuweze kuangalia yale maeneo ambao hatujaweza kumap out kama county, ili wageni wetu ambao wako katika Nakuru na pia wale wako katika international sector ama space waweze kujua Nakuru, sio tu Lake Nakuru, sio Menengai, lakini kuna mambo mengi kabisa hapa Nakuru kama Kariandusi, mahali ambapo inasemekana mtu wa kwanza alitoka hapa Hyrax. Tunataka kutengeneza maeneo mengi ambayo yanaweza fanya wateja na watalii waweze kuja katika kaunti yetu ya Nakuru na waweze kukaa kwa muda mrefu.
Kadhalika waziri, kuna ile eneo la Hyrax ambalo umeweza kuzungumzia. Je, tumeweza kuona kwa nafasi ama kwa namna moja ama nyingine halijakuwa na umaarufu wake vile ilivyo. Kama kaunti mnafanya nini? Je, hii ni mojawapo ya masuala ambayo mnafanya ili kuhakikisha kwamba Hyrax inainuka?
Katika katiba yetu Schedule 4, kazi ambayo kaunti imepatiwa na sasa haswa katika department yetu ya trade na tourism ni kuanika ama kuleta kwa uwazi maeneo haya ambayo hayajakuwa discovered. Na ndio maana tumekuja hapa na washikadau wote ili kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo hayajaweza kugunduliwa kama Hyrax yanaweza sasa kutangazwa kwa watu wote ambao wanaweza kufikiwa na ujumbe huu, waweze kujua kando na yale mambo ambayo wamezoea katika Nakuru County, kuna mambo mengi mapya yanaweza kusaidia, yanaweza kuja kutembea, wageni wanaweza kuja kutembea na pia watalii wanaweza kuja kufurahia mahali ambapo wanaweza furahia sana kuona hata mwanadamu wa kwanza mahali alipotoka kama Hyrax.
Na labda kwa ufupi sana waziri, nieleze kama kaunti tuko katika eneo ama tunasimama kwenye sehemu gani kuhakikisha kwamba ama tunaonekana katika sehemu gani kuona kwamba utalii wa kaunti yetu unainuka?
Tunaendelea kushika ile kitu ambayo nimeona ya muhimu sana kama waziri wa utalii. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unaweza kuleta washikadau wote pamoja ili kuweza kupanga hii kazi tukiwa wote pamoja, kwa sababu sasa hivi Afrika inashindana na kila nchi inashindana na ingine, globally continent zinashindana, na pia kaunti zetu, kaunti tofauti tofauti wanaweza kushindana kwa sababu ya biashara ya utalii. Na ndio maana kila kaunti inajizatiti kuhakikisha kwamba inaweka kaunti yao mahali ambapo ni pajuu, kuhakikisha kwamba utalii unavuma. Kwa hivyo kama kaunti, hii ndio mambo ambayo tunafanya sasa ya kuleta watu pamoja, washikadau pamoja, na kufanya advertisement ama marketing ambayo tunastahili na kuexpose these opportunities that exist out there to the people.
Naam, shukran sana waziri, lakini ningezungumza nawe kama kiongozi wa KWS, lakini muda umetupa kisogo, tutazungumza baadaye. Hivyo basi, Andre, naelewa kwamba nimeweza kuzungumza na yule ambaye ni waziri wa utalii katika kaunti ya Nakuru. Naelewa kwamba washikadau tofauti tofauti wako hapa ikiwemo KWS ama ile ambayo ni huduma ya wanyamapori ambao wamefika hapa ili kufanya uzinduzi mzima wa mpango wa kampeni ya kupigia debe utalii katika kaunti ya Nakuru, na ile kwamba hii itakuwa ya muhimu sana wakati ambapo tunaingia kwenye msimu wa shamra shamra za Krismasi, na hivyo basi pia kuhakikisha kwamba kaunti ya Nakuru inafika katika sehemu ambayo inafaa katika sehemu ya utalii katika kaunti ya Nakuru na zaidi ya yote kwenye taifa la Kenya. Hivyo basi ni swala ambalo bado nazidi kufuatilia kwa undani zaidi, na labda nitawajuza kile ambacho kitakuwa kikijiri kutoka kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada. Andre Nchukua usukani, jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine kwa uketo wa taarifa hiyo. Bila shaka taarifa hiyo utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Katika